Dada Jeni, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa Mrs.
Jane Kipemba kabisa. One and only Ezekiel Kipemba, baby mwa popote ulipo.
Hebu tuambie mme wako unamwelezeaje?
Siwezi kueleza, yani maneno hayawezi kueleza yule kaka. Yani niseme tu sijui. Yani siwezi kueleza.
Yaani tunaonaga kila alipo dada Jeni lazima mme wake awepo. Sasa tunataka tufahamu siku ya kwanza mme wako kukufuata wewe.
Siku ya kwanza kuni approach, kiukweli tulikuwa marafiki kwa muda mrefu, kwa hiyo nilikuwa nishaiva, yani kwenye urafiki nilikuwa nishaiva. Kwa hiyo siku ya kwanza ameniambia tayari nilikuwa nishaiva. Kwa nini nikamwambia ndio baba. Twende tukajenge familia.
Sasa kuna jambo moja watu wanasemaga wakiwa marafiki sana hawezi kutengeneza familia. Wewe kwako ilikuwaje? Au rafiki wenu nyewe ulikuwa namna gani?
Mimi nahisi ni urafiki wenye mipaka. Mfano ni rafiki yangu lakini najua bado ni mume, ni kiongozi, ni baba. Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu, tuseme ni mwalimu wangu. Kwa hiyo ni ile kujua katika kila wakati ujue mpaka wako uko wapi. Kwa hiyo kuna wakati simtreat kama rafiki, namtreat kama baba. Kuna wakati namtreat kama kiongozi. Akisema natii bila kuwaza urafiki. Kwa hiyo ni kujua wapi unaweka urafiki, wapi unaweka wewe ya kwamba mimi ni kiongozi naongozwa, wapi mimi ni mwanafunzi, wapi mimi ni mke. Kwa hiyo usipozijua hizo nafasi utachelewa, lakini hatuishi kwa urafiki peke yake.
Asante dada Jeni, tumeona ukiandaa ibada mbalimbali, tumeona ukifanya matamasha mbalimbali, tumeona ukifanya semina mbalimbali. Mtu anayetazama Singida Gospel anataka kufahamu huyu dada Jeni ni mtu wa namna gani? Yaani huyu mtumishi yeye ni mtu wa namna gani? Kwa sababu kuna wengine wakutafsiri tofauti tofauti, unajua. Hebu leo waambie wewe ni mtu wa namna gani?
Mtu wa namna gani unamaanisha?
Yaani kivyovyote vile, yani wewe muone, yani wewe ni mpole au ni mtu, yani maisha yako kiujumla nje na huduma.
Nje na huduma, mi napenda kwa kweli, napenda kufurahi. Napenda raha. Napenda starehe in a good way. Kwa hiyo sio mtu wa stress. Kwa hiyo mimi ni mtu napenda sehemu na niliopo watu wacheke, watu wafurahi, napenda matukio. Ya, napenda tu raha kwa kweli.
Yaani raha zipi? Yani starehe, unajua starehe ziko nyingi mtumishi wa Bwana. Hebu starehe zipi tuelezee na sisi wengine ambao tunakutazama wewe kama mtumishi wa Mungu na tunaiga mengi kutoka kwako tuweze kuzifahamu.
Starehe sasa inategemeana na sio, sijui nisemeje, na mimi labda. Mimi sipendi tu stress kwa kweli. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinaniondoa stress, kinaondolea familia yangu stress, kinaondolea marafiki yangu stress, tunafanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani kiukweli tu napenda kurelax. Kwa hiyo mbali na huduma, mbali na nini, mimi napenda kurelax, lakini katika huduma ni mtu unayempenda Mungu. Kwa hiyo katika kila kitu ninachofanya kinampa Mungu tukufu, lakini napenda vitu vizuri. Hivyo tu.
Kitu gani ambacho watu wakifahamu kuhusiana na Jane Kipemba?
Watu wakifahamu. Kitu ambacho watu wakifahamu kuhusiana na mimi watu wengi wakiniona wananiona lijasiri fulani, lakini I'm a cry baby.
Mungu wa mbinguni akubariki sana mtazamaji wa Singida Gospel. Usisahau kusubscribe Singida Gospel and Instagram andika Singida Gospel TZ. Follow.